Ili huduma yako iweze kukubalika, lazima kuwe kuna watu ambao watakuombea. Kibali kiko hapo kwa ajili ya kufungua mioyo ya watu ili waweze kupokea kile ambacho unakipeleka katika jamii, ikiwa ni mchungaji, ikiwa ni mfanyabiashara na kadhalika. Sasa kuna mambo matatu ambayo wewe kama Mkristo ambaye unanisikiliza lazima uwe nayo ili kibali kiweze kuachiliwa katika maisha yako. Jambo la kwanza, jifunze kumtii Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka kushuka chini kwamba utakapo sikia sauti yangu na kufuata maagizo na baraka hizi zitakuijilia. Kuna baraka ambazo ukimtii Mungu, ukisikia sauti ya Mungu na kufuata maagizo ambayo anakuagiza, kuna neema nyingi zitakuijilia.